Mchezo namba 132 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club kutokea hapa Dar es Salaam na Dodoma Jiji kutokea kule Dodoma. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Mbele yenu ni kocha msaidizi Mohamed Muya, lakini ameongozana na captain ama nahodha Bwana Kibacha. Tunaanza na mwalimu ambaye anakwenda kutueleza maandalizi kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu Muya, karibu sana.
Asante. Habari za saizi? Kwa majina naitwa Mohamed Muya, kocha msaidizi Dodoma Jiji Football Club. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika hapa salama mpaka sasa hivi tuko hapa tunakuja kuongea. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu, kuanzia mkurugenzi na watu wote wanaosupport timu yetu pale Dodoma ambao wametuwezesha tangu tumekuja kucheza mechi na Ruvu Shooting hatujarudi Dodoma, tumekuwa tuko maeneo karibu na hapa kambini ili kujipanga vizuri kwa mechi inayofuata. Nadhani kila mtu anafahamu, mimi nikiwa pamoja na kocha mkuu, ni muda mfupi sana tumechukua timu, lakini tumeweza kujaribu kufanya vitu ambavyo vinarekebishika. Tunawashukuru wenzetu waliotangulia kwa kazi yao nzuri walioifanya. Sisi tumeenda kuongezea kidogo. Mechi ya kwanza tuliongeza kidogo kikatusaidia. Tulipata sare pale ugenini ya 1-1. Lakini tukapata muda wa kutrain tena ambao umetupa nafasi ya kuongeza vitu vingine kwenye timu ambavyo sisi tunafikiri ni maboresho mazuri kwa ajili ya mechi inayofuata kesho. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, vijana watakwenda kufanya vizuri. Wengi wako salama, timamu wa afya. Wachache tutawakosa kama wachezaji watano, wako ambao wamepata injury, wako ambao wamesimamishwa kwa adhabu mbalimbali, lakini wengine wote wako vizuri na wamejiandaa kuikabili mechi ya kesho. Ni kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba timu tumeikuta vizuri na sisi tumeongeza vitu vizuri zaidi. Simba tunawafahamu, tunawaheshimu na tumekuwa tukiwafuatilia kila siku katika uchezaji wao. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuikabili timu ambayo tunafahamu tayari kwamba ina ubora gani na sisi tunaangalia strength yetu iko wapi. Tumeboresha, nadhani tunakwenda kufanya kazi nzuri. Usio na wasiwasi na hilo goli lililofungwa dakika za mwishoni. Kesho huenda wasipate kabisa hilo goli. Hiyo ni kitu cha kawaida kwa walimu. Kama umesajili timu ina wachezaji wengi, lazima uwe na mbadala. Kila unapoona pametokea tatizo, unajaribu kuangalia waliopo watakwenda kurecover vipi. Kwa hiyo kuna watu ambao tumewapa majukumu, watakwenda kuplay part yao vizuri tu kwa jinsi ambavyo sisi tumewaelekeza, na imani kwamba tutakwenda kufanya mchezo mzuri sana kesho. Karibuni sana. Napenda kuvisema, lakini nikivisema ina maana tutakuwa nawasaidia wengine pia kuweza kufahamu, lakini sisi kwa upande wetu kama walimu tumeona wachezaji wana vichwa vizuri sana. Na Mwenyezi Mungu akijalia kwa muda huu tuliokaa tumeongeza vitu, na tutakavyoendelea mbele zaidi wachezaji wamesajiliwa ni wazuri, wana vichwa vizuri, tutaendelea kuwajazia vitu, inshallah tutafanya vitu vikubwa sana hapo mbele. Yeah. Sio kocha mpya ile tu pamoja na mimi, yani tumeingia wote juzi. Sawa, tumejaribu kuangalia kama nilivyosema awali katika maelezo yangu, tumejaribu kuangalia wenzetu walifanya kazi mpaka wapi, tumeona mapungufu. Kwa hiyo maboresho ndio kama tulivyoanza juzi na Ruvu Shootings. Kesho mtaenda kuona tena maboresho zaidi, na tutakavyoendelea tutazidi kuwa wazuri zaidi.